Naam, kwingineko, katibu katika wizara ya usalama Mutea Iringo amefungua mlango wa mapambano kati yake na naibu wa rais William Ruto kuhusiana na kesi iliyoko The Hague nchini Uholanzi. Iringo amemwandikia barua ya malalamishi mawakili wa Ruto wakiongozwa na wakili Karim Khan kupinga vikali madai kwamba aliingilia ushahidi katika ile tume ya waki na hivyo basi kumtia mashakani William Ruto. Hoja hii ilijadiliwa kwa mapana bungeni na kuonekana kufufua upya uhasama baina ya Wanacord na wale wana Jubilee.
Ndio barua ya malalamishi inayodaiwa kutoka kwa katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Mutea Iringo, ambaye katika barua hii ametangaza kughadhabishwa na kile alichotaja kuwa madai ya uongo kutoka kwa ofisi ya mawakili wa naibu rais William Ruto kumhusu. Anadai kwamba katika kesi inayoendelea ICC, wakili mmoja katika kesi dhidi ya Ruto alidai kuwa Iringo alikuwa mmoja wa wale walioibua madai ya uongo yaliyojumuishwa katika ripoti ya waki ili kumtia mashakani Ruto. Ameendelea kueleza kuwa anaelewa sheria na kuwa hajawahi kutoa ulinzi au pesa kwa watu fulani ili watoe ushahidi wa uongo dhidi ya Ruto. Hapa akaitaka afisi ya mawakili wa Ruto kutocheza karata za siasa na badala yake kutekeleza uchunguzi wao ipasavyo bila kuwaharibia jina watu wasio na hatia. Mawakili wa Ruto wakiongozwa na Karim Khan wamethibitisha kupokea barua inayodaiwa kutoka kwa Mutea Iringo, japo wanasema barua yenyewe haijatiwa saini. Wanasema iwapo Iringo ana lolote la kulalamikia, anapaswa kufikisha lalama zake mbele ya mahakama badala ya kuanika lalama hizo kwa wanahabari. Ndio hoja iliyopamba vikao vya bunge asubuhi ya leo, na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale kudai kuwa madai haya yanatoka kwa watu walio na njama ya kutaka kusambaratisha muungano wa Jubilee
There's nobody in government who coached and who fixed Honorable William Ruto apart from the legal team of Honorable Ruto in their presentation. That will not be an entry point to divide the Jubilee coalition.
na kuvutia mjadala mkali baina ya wanajubilee bungeni na Wanacord.
And William Ruto does not need to be defended. He's a great leader who can defend himself and will stand with him.
They have been claiming that Raila fixed Ruto. And he's just said now that no one fixed Ruto. Can you confirm before this house that Raila Odinga never fixed anybody?
The contention, the campaign which we went through was so intense. It was about who took people to The Hague.
Who fixed who? If we go to that, then we need to go back to the days when I was in the great party called ODM. And what made me and the deputy president leave, and the letters and the correspondence. That if we go to that history, then we'll have a full day to say who fixed who.
My appeal to the members of parliament is we begin taking this issue a little bit more cautiously than we are doing, so that we do not just look like we are throwing statements right, left, center, without knowing that every statement we make about this issue affects the lives of people and affects emotions of others.
Kiongozi wa wengi hata hivyo hakubadili msimamo wake kuwa madai yaliyopo hayana msingi wowote. Zubeida Koome, KTN Leo.